Mheshimiwa mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, mgeni wetu rasmi wa hafla yetu hii ya Baraza la Maulidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge Mama Tulia, Mheshimiwa Naibu Spika Musa Zungu, Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti wa CCM Mzee Abdulrahman Kinana, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi ndugu yangu Hussein Katanga, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Sheikh Hamis Mataka, Mheshimiwa Katibu Mkuu Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yangu Amos Makalla, Mheshimiwa mashekhe wote wa mikoa na wilaya na kata na maimamu na walimu wa madarisi, viongozi wa taasisi zote zilizohudhuria hapa, viongozi wa vyama mbalimbali, viongozi wa dini, lakini ndugu zangu maaskofu ambao tumewakaribisha leo kuja hapa tunao, kwa kuwa leo tunamsherehekea Mtume na Mtume alikuwa ni wa watu wote. Mheshimiwa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa kina mama, Mheshimiwa mawaziri wote waliohudhuria kwa ujumla wao, bila kumsahau kijana wangu Ulega, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi, wakina baba na wakina mama, na wote ambao wametajwa katika kuarifishwa mwanzo na Sheikh wa mkoa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya kukamilisha kilichofanywa jana. Jana tulikuwa na maulidi ya kuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayataacha kuwa yanaendelea kusomwa kote nchini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo sisi tunafanya baraza kwa ajili ya kueleza yaliyopita jana na kunasihiana na kuambiana mambo mbalimbali, lakini wakati haututoshi sana kuambiana. Alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu qata'ak, muda haututoshi sana. Niguse jambo dogo tu ili nipate nafasi ya kumwachia mama aweze kuzungumza na ukumbi huu, lakini aweze kuzungumza na Watanzania wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanikiwa katika kueneza Uislamu kwa tabia, si kwa upanga, si kwa nguvu, si kwa vita, ni kwa tabia. Na ndio katika surati Nun aya 4 Mungu akamsifia akamwambia, wa innaka la ala khuluqin azim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia kubwa kabisa tukufu, kiasi cha kwamba alitokea Myahudi siku moja akampiga mgongoni konde kubwa kabisa ambalo liliwakasirisha maswahaba. Kisha maswahaba wakataka kumvavangia yule Yahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, da'u, mwacheni huyo, ana jambo, hawezi kuwa na akili mbaya mpaka nipige hivi hivi tu. Kisha akamuita akamwambia, haya ndugu yangu, kitu gani ambacho kimekupelekea wewe mpaka unipige kiasi hicho? Akamwambia, mimi nimesoma katika Taurati na vitabu vilivyotangulia na mitume waliotangulia waliokuwa wakimueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sifa zake tumezikuta mle, nataka kuzijaribu nazo. Ndio wewe kweli Mtume Muhammad utokee kuja baadaye katika zama za akhir zaman. Lakini nimeshangaa, nimekufanyia visa vigumu na vizito, lakini hukuweza kulipiza kisasi, bali umewakataza na masahaba wasiweze kunifanyia jambo lolote pale walipotaka kunimamania. Kisha ukasema mwacheni huyo, na nikaachwa kweli. Wallahi na hapa kwamba hakika wewe ni mtume uliokuwa ukitarajiwa kuja. Sasa alifanikiwa mtume wetu Muhammad, alifanikiwa kwa tabia. Kwa hiyo taifa lolote, watu wa aina yoyote, popote walipo, wakiwa hawana tabia njema, hawana maadili, Basi lazima uhesabu pia hawana mafanikio watu hao. Na ndio amesema msemaji mmoja, anasema innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Anasema mataifa yote, umma wote ni tabia tu, ni kule kubakiwa na tabia. Wakiwa wana tabia njema, basi wataendelea kuendelea na mambo yao yatakwenda vizuri na watafanikiwa. Lakini tabia zao zikiwa zimeondoka, hawana tabia nzuri, ni watu hawana maadili, hawana chochote, basi watu hao wameangamia katika taifa lao na wao wenyewe. Mwingine akasema salahu amrika lil akhlaqi marji'u faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqim. Anasema kwamba kutengenea kwa jambo lako wewe ni tabia tu, ni kufanya tabia ndio marejeo yako, ndio reference zako ziko kule. Ukitaka kufanya jambo lolote angalia tabia. Angalia Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibata fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fanta. Anasema ukitaka kufanya jambo tizama matokeo yake kwanza kabla hujafanya. Ukiona kwamba matokeo yake ni mazuri fanya, Mtume anatuambia hivyo. Na ukiona matokeo yake ni mabaya acha kufanya. Kwa hiyo ukitaka kupata marejeo mazuri ya kuyafanya mambo yako yawe mazuri ni kutengeneza nafsi yako kwa tabia njema. Akamalizia msemaji mmoja, idha usiba alqaumu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'atama wa awila. Anasema watu watakapopatwa na tabia mbovu, umma ukaharibika, hauna maadili, hauna tabia njema, asema wasimamishieni matanga watu hao na vilio. Wasimamishieni matanga watu wamefiwa maskini. Kwa sababu gani? Hawana tabia njema, hawana akhlaqi, hawana maadili. Watu wa namna hiyo mkiwaona hawana maadili, hawana akhlaqi, hawana tabia njema, ni watu wa ovyo ovyo. Hao watu ni kama wawekeni matanga tu watu hao. Ni kama watu waliofiwa tu, watu wakaweka matanga na majamvi nje, kisha wakitieni kilio watu hao kutokana na msiba uliowapata wa kukosa nini? Wa kukosa akhlaqi na maadili. Ndugu zangu mashehe, walimu wa madarisi na viongozi wote wa dini, tunachotakiwa kufanya katika wakati tulionao ni kukemea tabia njema, ni kukemea mmomonyoko wa maadili, ni kukemea uchafu unaofanywa, udhalilishaji wa kina mama, udhalilishaji wa watoto, kwenda kinyume cha utaratibu wa maadili hata kwa watoto wadogo. Mambo kama hayo nataka tuyakemee ili umma wetu na taifa letu la Tanzania liweze kutengenea vizuri. Baada ya kuzungumza maneno hayo, kwa sababu wakati haututoshi, nichukue fursa hii sasa ya kumwomba mama yangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu aweze kuzungumza na sisi na aweze kuzungumza na Watanzania. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.